Moja ya mafunzo tunayotoa, moduli zinazofundishwa pale ni masuala ya ujasiriamali, na hii tumewekea msisitizo mkubwa kwa sababu tunajua tunapokuelekea huko tunataka tutoe dhana ya kila mtu anayesoma kwamba aweze kuajiriwa. Tunataka kila mtu anayepitia chuo cha mipango basi apate stadi ya kujiajiri. Na nipende tu kuwataarifu wananchi wa Tanzania kwamba wanafunzi wetu wengi waliomaliza chuo cha mipango wameweza kujiajiri katika maeneo mbalimbali na wanafanya vizuri, lakini mbali ya kujiajiri, lakini pia wameweza kuwaajiri na wenzao. Kwa hiyo kimsingi hata aina ya mafunzo yetu tunayoendesha, tunaendesha katika mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kutambua kwamba kuna changamoto za ajira na changamoto hizo za ajira zinaweza zikatatuliwa kupitia watu kujiunga katika vikundi ili waweze kuanzisha miradi yao ya kiuchumi na kimaendeleo. Ukiacha katika masuala ya mipango, lakini pia tuna msisitizo katika masuala ya ujasiriamali. Na wanafunzi wetu ili waweze kupata dhana kubwa ya namna hiyo, tumekuwa tunatekeleza mfumo wetu wa mafunzo kwa vitendo ambao unawawezesha sasa kuhawisha au kuhawilisha maarifa wanayopata darasani kwenda kwa vitendo. Na kusema kweli, huo mfumo umewawezesha vijana wetu kuiva na kuweza kutumika. Na kwa maneno mengine, unapomwajiri mwanafunzi wa chuo cha mipango katika sekta rasmi na sekta isiyo rasmi, manake huhitaji kumpa mafunzo ya ziada, isipokuwa unachotakiwa kufanya ni kumpa kazi ya kufanya, kwa sababu wanakuwa wameiva katika utekelezaji wa majukumu yao. Kila mwanafunzi anayesoma chuo cha mipango huwa anatakiwa kufanya utafiti katika ngazi yoyote ile. Kwa hiyo huwa wanafanya utafiti. Lakini utafiti mwingine uko katika kundi la wafanyakazi, kwa maana ya wahadhiri, nao huwa wanafanya tafiti. Kwa hiyo ni tafiti nyingi sana zimefanywa, na katika kipindi hiki cha huu mwaka kuanzia mwaka huu wa 19-20, takribani tafiti 18 zimefanywa na wahadhiri katika maeneo mbalimbali yakijikita katika masuala ya kijamii na kiuchumi.
Wanafunzi hata tafiti moja hamna au?
Wanafunzi wanafanya utafiti kama somo la lazima, na kwa maana kila mwanafunzi muhitimu anayemaliza chuo cha mipango lazima afanye utafiti, na kazi zao pia zipo za wanafunzi walizofanya utafiti. Tumeweza kuwawezesha wananchi kushiriki katika kunyanyua uchumi wa nchi, ambapo tunasimamia mradi mkubwa wa uongezaji wa thamani wa zao la vitunguu swaumu katika eneo la Mbulu. Vitunguu swaumu hivi wakulima walikuwa wanavilima kama kawaida, lakini kupitia ushauri elekezi wa chuo chetu cha mipango, basi hivyo vitunguu swaumu sasa vinalimwa katika kiwango bora zaidi na vinasindikwa kwa ajili ya kupata unga wa vitunguu, lakini pia vinasindikwa kwa ajili ya kupata mafuta ya vitunguu. Na tumefanya yote hii kwa ajili ya kuongeza thamani. Kupitia kuongeza thamani ya mazao ndivyo tunavyoweza kujenga uchumi wetu. Na unapozungumzia mfano huo mradi wa vitunguu swaumu, unamuona kwamba mwananchi anakiongezea thamani kitunguu chake. Lakini katika eneo la ajira, manake unaona sasa watu wengi wanajishirikisha kwenye kilimo cha vitunguu swaumu. Lakini vitunguu swaumu vinahitaji vifungashio. Manake kuna mtu mwingine naye sasa amenufaika kutokana na kilimo bora cha kisasa cha vitunguu swaumu kupitia kutengeneza vitunguu swaumu. Kumbe mradi huu sasa unakuwa na mchango mkubwa wa kiuchumi kwa mkulima, lakini kwa mfanyabiashara, lakini na hata wale wanaotengeneza vifungashio. Lakini eneo lingine ambalo kwa tumekuwa tunashiriki katika kuona kwamba kauli mbiu ya uchumi wa viwanda inatimia ni kupitia mradi wa mabadiliko ya tabia nchi ambao ulikuwa unatekelezwa katika ukanda wa kati, hususan mkoa wa Dodoma, katika kijiji cha Chololo na Na Kikombo kama awamu ya kwanza, na mradi huu ulikuwa unafadhiliwa na shirika la maendeleo la Ulaya, yani European Union. Lakini baada ya mafanikio makubwa yaliyojitokeza, na tunawashukuru sana wananchi kwa kuitikia na kutekeleza kwa undani na kwa ubora zaidi ule mradi, awamu ya pili iliongeza vijiji vingine katika wilaya ya Chamwino ambavyo ni Miganga na Idifu. Sasa habari njema kabisa ndugu wananchi, tunapenda kuwataarifu kwamba kupitia mradi ule chuo kiliweza kujenga kiwanda kikubwa sana cha kuchakata mazao ya ngozi, na vijana ambao wakati mwingine walionekana wamekata tamaa kwa sababu hawakusoma, basi waliweza kupatiwa ujuzi wa kutengeneza bidhaa za ngozi, na tunawashukuru sana wadau wetu mbalimbali wakiwemo SIDO waliowawezesha kuwapa mafunzo ya uchakataji wa mazao ya ngozi, na wanatengeneza mikanda, wanatengeneza viatu na wanatengeneza mipira. Lakini ukiacha eneo hilo, pia tumekuwa karibu sana na jamii zinazozunguka pale Dodoma na kule Mwanza ambako pia tuna kampasi yetu, kwa maana ya kanda ya Ziwa kule tunashirikiana na tuko karibu sana na wananchi, na tumekuwa tunatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kutoa ushauri elekezi. Na hata Dodoma nako tumekuwa tuko karibu zaidi na wananchi katika miradi yao ya maendeleo kwa ajili ya kutoa ushauri elekezi. Maeneo mengine ambayo tumeweza kufanya vizuri zaidi ni katika usindikaji na ukamwaji wa mafuta ya alizeti, ambao mradi huu pia uko katika wilaya ya Kondoa na unakwenda vizuri. Na sisi Chuo cha Mipango tunajivunia kuwa na wahadhiri waliobobea na waliojitoa kwa ajili ya nchi yao. Wamebobea katika maeneo mbalimbali katika kufundisha, kufanya utafiti na kutoa ushauri elekezi. Kwa hivyo wawalete watoto wao waje wasome program mbalimbali tunazoziendesha, ambazo kwa upande wa astashahada au certificate tunazo program 3, na kwa upande wa diploma au stashahada tunazo program 3, lakini pia katika upande wa shahada za kwanza tunazo program 10, na katika upande wa shahada na stashahada za uzamili tunazo 6, tunazo 4, jumla tunafanya kuwa na program 26.